Karibu katika mada ya leo ambapo tunakwenda kuangazia vyakula vya kuzingatia vyenye msaada wa kudhibiti shinikizo la juu la damu na magonjwa mengine ya moyo. Endelee kuwa nami mpaka mwisho ya video hii ili ujifunze zaidi. Wagonjwa wa moyo na wagonjwa wa shinikizo la juu la damu, hawa ni wagonjwa ambao hukabiliwa na changamoto ya kuchagua baadhi ya vyakula na kuzingatia masharti kadhaa katika milo yao ili kurahisisha uponyaji. Sasa endelea kuwa nami mpaka mwisho ili ujifunze zaidi kuhusu vyakula gani ambavyo napaswa kuzingatia. Na kumbuka kuwa maudhui ya leo tumeyatengeneza kwa kushirikiana na Afya Yetu Hub TV ambayo ni chaneli yetu na Nature Made Surprise ambayo ni chaneli nyingine inayohusika na mimea tiba. Katika mada ya leo tutaanza na chakula kifuatacho. Chakula kinachotokana na matunda pamoja na mboga za majani. Tunazungumzia matunda yenye asili ya potassium kama parachichi, machungwa, tikiti maji na tufaa. Haya ni matunda mahususi ambayo mgonjwa wa presha au mgonjwa wa moyo anashauriwa kutumia kwa sababu yana madini ya potassium ambayo yanakwenda kusaidia kuimarisha misuli ya moyo na kupunguza kasi ya mapigo ya moyo. Kuna mboga za majani kama spinach, chainizi, bamia, pilipili hoho, nyanya, karoti na mboga zingine za kijani kama matembele na kadhalika. Hizi pia husaidia kuimarisha misuli ya moyo na kupunguza kasi ya mapigo ya moyo. Aina ya pili ya chakula tutazungumzia nafaka. Sasa hapo kwenye nafaka naomba tuwe makini kidogo. Tunazungumzia nafaka hasa, kuna nafaka za mbegu na nafaka za mizizi. Sawa? Kuna nafaka za mbegu kama mahindi, ngano na mchele. Za mizizi kama mihogo, magimbi na kadhalika. Kwa hizo ni nafaka. Kuna nafaka za mbegu hasa ambazo hazijakobolewa, ni nzuri zaidi zisizokobolewa. Lakini katika nafaka unaweza kupika chakula katika mfumo mbalimbali kama uji, mchele, kama uji, wali na ugali. Lakini kwa nini nafaka? Kwenye nafaka tunapata wanga ambao huzuia ongezeko la uzito holela na ongezeko la sukari ambalo linaweza kupelekea hatari ya kupata shinikizo la juu la damu. Sababu hizi zinaweza zikapelekea uzito, uzito ukapelekea shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo tumia hizi nafaka ili kurahisisha uponyaji wa magonjwa ya moyo na shinikizo la juu la damu. Aina tatu ya chakula tunazungumzia protini zenye afya. Hapa tutazungumzia maharage, njegere, korosho, karanga, kuku wa kienyeji, samaki, hivyo na nyama nyeupe. Kwa hiyo hizi ni aina za protini ambazo unapaswa kuzingatia kama mgonjwa wa moyo. Sawa. Kwa nini hizi protini? Hizi protini zinasaidia kulinda kipenyo cha mishipa ya damu. Kwa hiyo kile kipenyo cha mishipa ya damu huwasaidia kulinda, kwa sababu hizi protini huwa hazigandi katika mwili wa binadamu. Protini zingine wakati zinapelekea changamoto ya kuganda na kupunguza kipenyo cha mishipa ya damu, ambapo hupelekea msukumo wa damu kuwa mkubwa. Lakini hizi protini zinapelekea msukumo wa damu uwe wa kawaida. Tumia hizi protini ambazo nimezitaja: maharage, njegere, korosho, karanga, kuku kienyeji na samaki. Kuna chakula kingine ninachozungumzia ni aina ya mafuta. Sawa, mafuta ya kutumia. Sasa huyu mtu atumia mafuta gani? Tumia mafuta sio ganda, hasa yale ambayo yanayotokana na mimea kama alizeti, karanga, nazi na parachichi. Husaidia pia kulinda mishipa ya damu na kurahisisha msukumo wa damu kuwa wa kawaida. Maziwa na bidhaa za maziwa. Okay, kwenye maziwa tumia maziwa ya kawaida ya ng'ombe, ya mbuzi, yawe mtindi, lakini hakikisha hayana sukari nyingi, hayana sukari ya kuongezwa nyingi. Husaidia kuimarisha afya ya moyo. Kuna vinywaji. Kwenye vinywaji, ndugu yangu, kama una shida ya shinikizo la juu la damu au pressure, tumia maji, juisi za matunda na epuka vinywaji vyeusi kama chai nyeusi, lakini pia chai ya kahawa, epuka pombe. Hivi vinywaji kama maji na matunda, juisi za matunda husaidia kuimarisha afya ya moyo. Sawa. Sasa kwenye nyama nyekundu, hakikisha unapunguza ulaji wa nyama nyekundu. Nyama nyekundu zina mafuta ambayo yanaganda, hakikisha unapunguza nyama nyekundu. Kwenye video inayofuata hapo kwenye description nimekuwekea link ya vitu ambavyo vya kuepuka kwa mgonjwa wa shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Lakini pia nimekuwekea vitu gani ambavyo vinaharakisha matibabu. Sio tu chakula, hapo kuna vitu vingine ambavyo vinarahisisha matibabu. Hivyo matunda, nafaka zisizokobolewa, protini na vitu vya kuzingatia, ni vitu vya kuzingatia ili kuboresha afya yako ya moyo. Niandikie kwenye comment section ni chakula gani hasa umekuwa ukikitumia katika kudhibiti shinikizo la juu la damu na magonjwa ya moyo. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kushare ujumbe huu na marafiki. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Tukutane katika mada ijayo.